Basi wapendwa taifa la Mungu, ninayo heshima kusimama hapa leo tunapozindua mavuno yetu kwa mwaka wa 2023. Kabla ya kuzungumza, ningeomba niwaite wajumbe wa kamati ya mavuno waliopo kwenye ibada ya misa hii waje mbele ili mtutambue wote. Wanaoshangaa, baba paroko pia ni mjumbe wa kamati ya mavuno. Basi ndugu zangu Wakristo wenzangu, tunayo shukrani ya pekee sana kwa baba paroko pamoja na kamati tendaji kwa kututeua tena kuratibu shughuli za mavuno kwa mwaka huu 2023. Mwaka huu 2023 mavuno yetu yataendeshwa na neno mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, ambalo linatokana na Zaburi ya 136 aya ya kwanza. Na wanakwaya wameimba huu wimbo kama wa shukrani, nilikuwa najiuliza wamepata hii siri mapema ama la, lakini basi hiyo ndiyo neno ambalo litatuongoza katika mavuno yetu. Mavuno kwa mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka kwa mwaka jana, tumepangiwa na jimbo kujitegemeza kwa shilingi milioni 220. Tumekwisha peleka barua kutoka parokiani kwa jumuiya na vyama vya kitume tukiwaomba na kuwasihi tushiriki kwa pamoja safari hii nzuri ya kumtolea Mungu sadaka ya shukurani kwa yale mambo mema mengi ambayo ametutendea. Hivyo basi nawaalika nyote, nikifahamu kabisa na sisi kamati tunafahamu kabisa kwamba tunayo jukumu lingine kubwa linaloendelea hapa parokiani la upauzi wa paa letu, lakini hiyo isituzuie kumtolea Mungu sadaka hii ya sifa, kwa sababu Mungu ameendelea kuwa mwema sana kwetu. Kwa hiyo nawaalika nyote, tunapoianza safari hii tuifanye kwa moyo wa shukrani, tuifanye kwa moyo wa upendo, tukijua kabisa kadiri tunavyotoa ndivyo Mungu pia anavyotujalia mema mengi katika maisha yetu. Mbele yenu hawa ndio wajumbe wa kamati ya mavuno. Mtawaona kwenye jumuiya zenu, mtawaona kwenye vyama vya kitume, mtawaona kwenye ibada za misa mbalimbali zitakazokuwa zinaendelea hapa kwa ajili ya kusisitiza na kushawishi na kuongeza ile ari na moyo wa kumtolea Mungu. Tunafahamu kwamba huwa tuna utaratibu wa kutoa hapa kanisani katika misa takatifu, lakini pia kuna wale wanaowiwa kujitoa wenyewe pasipo kutaka kuonekana ama la. Ofisi ya paroko na ofisi ya sista zinakuwa wazi hata siku za kati ya wiki. Vile unavyoshawishika na kujisikia kumtolea Mungu sadaka yako, karibu na ufanye hivyo kwa ukarimu na upendo, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyoendelea kumshukuru Mungu kwa mema mengi anayotujalia. Na hivyo basi sasa hivi tunapokwenda kwenye sadaka ya pili hii ndio sadaka haswa ya uzinduzi wa mavuno kwa mwaka huu. Nami nitamuomba baba paroko asimame kwenye kitunga kimoja, na nitamuomba pia mwenyekiti wa kamati tendaji na yeye asimame kwenye kitunga kimoja, na nitawaomba wote kwa pamoja tusimame tuje tumtolee Mungu, tuianze safari hii ya mavuno. Na nitaomba kwa utaratibu tuanzie wale waliokaa nyuma kule nje kabisa ya kanisa, mje kwa mstari hivyo mpaka tutakapomalizia na haya mabenchi yaliyopo mbele. Karibuni sana tumtolee Mungu. Baba paroko, kama una neno.
Sema utakuomba lakini hujakuomba, hata wale hujaomba, sema utawaomba, uombe sasa.
Sasa ninawaomba rasmi baba paroko na mama mwenyekiti msimame hapa mbele na vitunga hivi vya mavuno. Naona wanatumia hivi vikubwa, naamini na sadaka zetu zitakuwa kubwa hivyo hivyo.
Wajumbe wa kamati, naomba sasa msaidie kuwaleta watu kutoka kule nyuma mpaka huku mbele, tuianze hii safari ya mavuno. Kwaya, naombeni nyimbo nzuri ya kumtolea Mungu. Asanteni sana.